DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hivi sasa ni saa 12 kamili hapo Afrika Mashariki. Hapa Ulaya ya Kati sasa ni saa 11 kamili. Hujambo msikilizaji, ni matumaini yangu umeamka salama. Karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi. Mimi ni Zainab Aziz.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani anaelekea nchini Qatar leo baada ya kuitembelea Israel. Raia wa Malawi wanateremka vituoni kumchagua rais, bunge jipya na madiwani. Na zaidi ya watu 50 wameuawa na magenge ya uhalifu nchini Haiti. Habari kamili. Jerusalem. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio anaelekea nchini Qatar akitokea Israeli leo kwa ziara inayonuia kupunguza mvutano baada ya Israel kushambulia mkutano wa viongozi wa kundi la Hamas uliokuwa ukifanyika kwenye mji mkuu wa taifa hilo la Ghuba Jumanne iliyopita. Ofisi ya Rubio imesema mwana diplomasia huyo atakutana na viongozi wa Qatar na kuwahakikishia uungaji mkono wa Marekani na kutoa ahadi kwamba shambulizi kama hilo halitotokea tena. Viongozi mjini Doha wameghadhabishwa na shambulizi hilo na tangu lilipotokea wamekuwa wakitoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kuiwajibisha Israel kwa kile wamekitaja kuwa kitendo cha kichokozi. Qatar ambayo kama ilivyo Israel ni mshirika wa karibu wa Marekani imekuwa mstari wa mbele katika kutafuta suluhu ya vita vya Gaza, hasa kupitia ukaribu wake na kundi la Hamas ambalo lina ofisi na makao yake mjini Doha. Doha. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu wametoa mwito wa kupitiwa upya mahusiano yao na Israel kufuatia shambulizi kubwa lililofanywa na nchi hiyo dhidi ya viongozi wa Hamas kwenye mji mkuu wa Qatar wiki iliyopita. Mwito huu umetolewa kupitia tamko la pamoja la viongozi wa karibu mataifa 60 wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na ile ya Nchi za Kiislamu baada ya kumalizika kwa mkutano wao wa dharura uliofanyika jana mjini Doha. Viongozi hao wamesema mbali ya kutafakari upya mahusiano ya kidiplomasia na Israel, mataifa yote wanachama yanapaswa kuchukua hatua za kisheria na kiutendaji ili kuizuia Israel kuendelea na hujuma dhidi ya Wapalestina. Mashambulizi ya Israel ya mjini Doha yamelemaza juhudi za kidiplomasia zilizokuwa zikiongozwa na Qatar na Misri kujaribu kumaliza vita vya karibu miaka 2 kwenye ukanda wa Gaza. Blantyre. Malawi inafanya uchaguzi mkuu leo Jumanne utakaowapambanisha rais wa sasa Lazarus Chakwera dhidi ya mtangulizi wake Peter Mutharika, huku kadhia ya mfumuko wa bei na upungufu mkubwa wa nishati ya mafuta vikitajwa kuwa masuala muhimu yanayowashughulisha zaidi wapiga kura. Wagombea wengine 15 akiwemo rais wa zamani Joyce Banda pia wanawania kiti cha urais, lakini inatazamiwa kwamba mchuano mkali utakuwa baina ya rais Chakwera na Peter Mutharika. Rais Chakwera aliingia madarakani mwaka 2020 akiituhumu serikali ya mtangulizi wake Mutharika kwa ufisadi wa kutisha. Hata hivyo, utawala wake nao umekumbwa na kashfa kadhaa za rushwa na kuuporomosha uchumi wa taifa hilo la kusini mwa Afrika. Mbali ya uchaguzi wa rais, wapiga kura wapatao milioni 22 watawachagua pia wabunge na madiwani. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Geneva. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaonyesha tabaka la anga ambalo hutoa kinga kwa uso wa dunia dhidi ya miale ya jua linarejea polepole katika hali yake ya asili baada ya miongo 4 ya juhudi za kimataifa za kupunguza utoaji gesi chafuzi. Ripoti hiyo ya shirika la hali ya hewa la Umoja wa Mataifa WMO inasema tundu lililojitokeza kwenye tabaka la ozoni limeanza kupungua ukubwa na kuna matumaini kwamba litapotea kabisa mnamo miongo michache inayokuja. Miaka 40 iliyopita wanasayansi waliarifu kwa mara ya kwanza kuhusu kitisho cha kuharibika kwa tabaka la ozoni na kuonya juu ya taathira zake kwenye uso wa dunia, ikiwemo ongezeko la kiwango cha joto. Tangu wakati huo, mataifa ulimwenguni yalichukua hatua za kupunguza uzalishaji na matumizi ya vifaa vyenye mifumo inayotoa gesi chafuzi kama majokofu na viyoyozi. Port-au-Prince. Zaidi ya watu 50 waliuawa katika mfululizo wa mashambulizi ya magenge ya uhalifu nchini Haiti wiki iliyopita. Hayo yameelezwa na shirika moja la kiraia nchini humo ambalo limearifu kwamba mashambulizi hayo yalitokea kati ya Septemba 11 na 12 kwenye maeneo ya kaskazini mwa mji mkuu Port-au-Prince. Shirika hilo liitwalo Mtandao wa Kitaifa wa Utetezi wa Haki za Binadamu limesema hadi mwanzoni mwa wiki hii baadhi ya waathiriwa bado hawajapatikana na miili ya wale waliouawa bado iko vichakani ikiliwa na wanyamapori. Mauaji hayo yanaonyesha jinsi taifa hilo la kanda ya Karibia linavyoendelea kukumbwa na matatizo ya ukosefu wa usalama kutokana na kushamiri kwa makundi ya wahuni wanaobeba silaha. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini.
Asante sana Richard Chiluba. Wakati huu basi nazidi kusonga mbele, unaenda kupokea ripoti za waandishi wa habari. Nahodha ni Zainab Aziz.
Naam msikilizaji, baada ya kuipokea taarifa ya habari za ulimwengu kutoka kwake Rashid Chilumba, na kukaribisha sasa kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi. Tumekuandalia ripoti kuhusu yanayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Raia nchini Malawi wanapiga kura hii leo kwenye uchaguzi mkuu unaotazamiwa kuwa na ushindani mkubwa, na DW imefanya uchunguzi kuhusu namna mashirika binafsi, uhalifu wa kupangwa unaofanywa na magenge na pia wafungwa wanavyotumia magereza kujinufaisha. Usibanduke msikilizaji, baki nasi hadi tamati ili upate kuyasikiliza yote tuliyokuandalia kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi. Tuanzie huko Mashariki ya Kati ambako mwenzangu Rashid Chilumba amefuatilia hali ya huko na yote yanayoendelea, na hii hapa ni ripoti aliyotuandalia.
Tuanzie ndani ya ukanda wa Gaza ambako jeshi la Israel limefanya operesheni ya ardhini kwenye mji mkubwa zaidi wa ukanda huo, Gaza City, baada ya majuma kadhaa ya mashambulizi ya anga. Mtandao wa habari wa Axios umeripoti taarifa hizo ukiwanukuu maafisa kadhaa wa Israel. Serikali mjini Tel Aviv ilitangaza mpango wa kuukamata mji wa Gaza zaidi ya mwezi mmoja uliopita, na kwa siku kadhaa sasa jeshi la Israel limekuwa likiushambulia mji huo na kuyaporomosha majengo chungu nzima ikiwemo ya ghorofa ikitumia makombora kutokea angani. Kampeni hiyo ya kijeshi inafanyika licha ya ukosoaji mkubwa wa jumuiya ya kimataifa inayohofia kuushambulia mji wa Gaza kutazidisha madhila yanayowakabili sasa Wapalestina. Mashirika kadhaa ya kimataifa yamekwisha onya kuwa hali ya kiutu kwenye ardhi hiyo ndogo ya Palestina tayari imefikia viwango vya kutisha na operesheni yoyote ya kijeshi itasababisha vifo na maafa zaidi kwa wakazi wa mji wa Gaza na ukanda mzima. Mnamo juma lililopita, Israel iliongeza shinikizo la kuwataka watu kuondoka Gaza City, ikiapa kwamba ni lazima ifanye operesheni kubwa ya kijeshi kuukamata mji huo kwa lengo inalosema kwamba ni kulitokomeza kundi la Hamas. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio, ambaye alikuwa ziarani nchini Israel tangu siku ya Jumapili, aliunga mkono operesheni hiyo ya jeshi la Israel na dhamira yake ya kulitokomeza kundi la Hamas. Rubio alikwenda Israel siku chache baada ya taifa hilo kufanya mashambulizi ya anga nchini Qatar na kuzusha hasira na lawama ya kimataifa. Ameonyesha kutilia mashaka kuhusu nafasi ya diplomasia katika kuvimaliza vita vya Gaza vilivyozuka karibu miaka miwili iliyopita. Amekaririwa akisema eneo la Gaza linahitaji mwanzo mpya, lakini hilo halitawezekana hadi pale kundi la Hamas litakaposambaratishwa. Inaarifiwa mwanadiplomasia huyo ataelekea Qatar leo Jumanne kuonyesha kile ofisi yake imekitaja kuwa uungaji mkono wa Marekani kwa uhuru na umuhimu wa kuheshimiwa hadhi ya mipaka ya nchi hiyo ya Ghuba, jambo ambalo hakulisema alipokutana ana kwa ana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem. Uamuzi wa Israel wa Jumanne iliyopita wa kushambulia kikao cha viongozi wa ngazi ya juu wa kundi la Hamas kilichokuwa kinafanyika Doha, Qatar, umefifisha matumaini ya juhudi zote za upatanishi wa mzozo wa Gaza. Tukio hilo ambalo Rais Donald Trump wa Marekani amesema halikumfurahisha limechochea ukosoaji kutoka mataifa ya Kiarabu na yale ya Kiislamu na hata nchi za Magharibi. Marekani ambayo ni mshirika wa karibu wa Israel na vilevile Qatar inajaribu kutuliza hali ya msuguano inayoshuhudiwa tangu Israel iliposhambulia ndani ya ardhi ya Qatar. Rais Trump alirejea matamshi yake hapo jana akisema Qatar haitoshambuliwa tena na Israel.
Ahadi hiyo yumkini haitotuliza wasiwasi na hamkani mjini Doha, hasa ikizingatiwa kwa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani alianza kwanza safari nchini Israel ambako hakuinyoshea kidole cha lawama nchi hiyo na wala hakuonyesha hisia kwa Washington ilikasirishwa na kitendo kilichofanywa na serikali ya waziri mkuu Netanyahu.
Shukran sana Rashid Chilumba. Raia nchini Malawi wanapiga kura zao hivi leo kwenye uchaguzi mkuu unaotazamiwa kuwa na ushindani mkubwa kati ya rais anayewania muhula mwingine Lazarus Chakwera na mtangulizi wake Peter Mutharika. Ifahamike kuwa Malawi inajijenga upya baada ya kipindi kigumu cha kiuchumi na madhila ya majanga katika miaka 5 iliyopita. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi. Asante sana mwenzangu Thelma Mwadzaya.
Malawi ni moja ya mataifa maskini iliyoongeza gharama, mfumuko wa bei ulioongezeka unawafurusha kwenye biashara. Kulingana na wataalamu wa uchumi, zaidi ya asilimia 70 ya raia wa Malawi wanaishi katika umaskini wa kupitiliza ambao ni chini ya kiwango cha sasa cha Benki ya Dunia ambazo ni dola 3 kwa kila mtu kwa siku katika mataifa masikini. Yote haya yakiendelea, Malawi imeandamwa na kashfa za ufisadi uliotokea zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Tangu ashike hatamu mwaka 2020, Rais Chakwera alilivalia njuga suala hilo, ila amekosolewa kwa kuchagua kashfa za kupambana nazo, ila bado jinamizi hilo linazurura akiwa madarakani. Kadhalika, janga la njaa limewazonga raia mara kadhaa, na mwaka jana liliwasukuma mamilioni kwenye kundi la wanaohitaji msaada wa chakula baada ya ukame mkali uliokausha mazao kwenye kanda hiyo. Mwaka 2023 kimbunga Freddy ambacho ni kibaya zaidi kuwahi kutokea barani Afrika kilifyeka mazao na kusababisha uhaba wa chakula. Hivi sasa wakazi milioni 22 wa Malawi wako hatarini, kwani wengi wao wanategemea kilimo cha kujikimu kukidhi mahitaji ya chakula. Foleni ndefu kwenye vituo vya kuuza mafuta ni jambo linaloshuhudiwa kila wakati. Kwenye hotuba yake kwa taifa wiki hii, Rais Chakwera aliomba radhi kwa uhaba wa mafuta uliopo na kudai kuwa ni hujuma dhidi ya kampuni ya taifa ya mafuta. Lakini kulingana na upinzani, uongozi mbaya ndio chanzo cha uhaba huo.
DW inapatikana pia kupitia Instagram.
Kila mwaka dunia inatumia mabilioni ya fedha kuwahudumia wafungwa, ikiendelea kukabiliwa na kiwango kikubwa cha uhalifu. DW imefanya uchunguzi kuhusu namna mashirika binafsi, uhalifu wa kupangwa unaofanywa na magenge na wafungwa wanavyotumia magereza kujinufaisha. Ripoti kuhusu uchunguzi huo inasomwa studioni na Angela Mdungu.
Bila shaka uhalifu haulipi, lakini nyuma ya nondo za jela uchumi unakuwa. Ni muhimu kufahamu kuwa serikali kote duniani hutumia mabilioni ya fedha kuwatunza zaidi ya wafungwa milioni 11.5 na wengi wao ni wanaume. Gharama hasa inayotumika ulimwenguni kote haifahamiki, lakini kwa Marekani peke yake yenye wafungwa wengi zaidi, magereza yametengewa bajeti ya dola bilioni 80.7 kwa mwaka. Brazil inatumia dola bilioni 4 wakati India hutenga karibu dola bilioni 1 kwa ajili ya magereza. Hivi sasa mashirika binafsi yananufaika na magereza kwa namna mbalimbali zikiwemo kuzijenga jela hadi kuuza simu. Ndani ya majengo hayo, magenge ya uhalifu yanaendesha biashara za magendo. Sekta binafsi imekuwa ikijihusisha na usimamizi wa magereza tangu miaka 1980. Marekani, Uingereza, Mexico na Brazil zimeendelea kuchukua huduma kwa makampuni yanayotafuta faida.
Nchi nyingi za Ulaya, Asia na Afrika zenyewe zinapinga magereza binafsi huku nyingine zikisisitiza umuhimu wa uwajibikaji kwa umma. Serikali ya Marekani hutumia dola bilioni 3 kwa mwaka kwa ajili ya magereza binafsi pekee ambayo waendeshaji wake wanaingiza mabilioni ya fedha kutokana na huduma nyingine zikiwemo chakula cha wafungwa, huduma ya afya na mawasiliano. Wakati magereza nchini India yako chini ya serikali pekee, Brazil kwa upande wake ina mfumo wa lipia kwa mfungwa unaokosolewa kutokana na ruzuku wanazopewa waendeshaji binafsi ili kuongeza idadi ya wafungwa badala ya kuwarekebisha. Hali hii inasababisha vurugu na msongamano kwenye magereza. Moja ya mafanikio makubwa ya sekta binafsi ni gereza linaloendeshwa na kampuni ya Uingereza ya Serco huko Auckland, New Zealand. Inadai kuwa asilimia 13.6 pekee ya wafungwa walioachiliwa walirejea kwenye uhalifu ndani ya miaka 2 baada ya kuachiliwa, kulingana na taarifa za vyombo vya habari vya ndani mwezi Januari. Kiwango hiki ni cha chini kuliko asilimia 34 ya watu wanaorudia kufanya uhalifu wanaotoka katika magereza yanayoendeshwa na serikali. Uchumi usiofuata njia halali unaendelea kuota mizizi ndani ya mfumo wa magereza. Magenge ya uhalifu yanaendesha biashara haramu ya dawa za kulevya, utapeli na hata vurugu ndani na nje ya magereza. Kazi kwa wafungwa zinasaidia pia kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa mfano, wafungwa wa Marekani wanalipwa ujira mdogo wa dola 1 hadi 4 kwa kazi za jikoni, usafi na kufua. Familia za wafungwa nchini Marekani kwa upande mwingine zinatumia karibu dola bilioni 2.9 kwa ajili ya simu, mahitaji muhimu na gharama nyingine zinazohusiana na hukumu za wapendwa wao.
Alikuwa ni mwenzangu Angela Mdungu na ripoti hiyo. Na sasa tuelekee huko nchini Angola ambako mashirika ya vijana na walimu wanailaumu serikali kwa kupuuza mfumo wa elimu wa nchi hiyo. Je, shinikizo hili linaloongezeka dhidi ya serikali litaleta mabadiliko? Tatu Karema na maelezo zaidi.
Vuguvugu la wanafunzi wa Angola MEA limesema kuwa inaonekana serikali ya nchi hiyo chini ya uongozi wa Rais Joao Lourenco imepoteza mwelekeo wa maslahi ya vijana. MEA inashikilia kuwa badala ya kuboreshwa kwa mfumo wa elimu, ada za masomo zinapanda. Pia inasema mfumo wa elimu wa Angola hauna madawati, viti, vyoo, vifaa vya kufundishia na chakula. MEA inaonya kwamba aidha serikali ibadilishe hali ilivyo ama kukabiliwa na hatari ya kupinduliwa. Serikali ya Angola inashikilia kuwa upinzani unadhibiti vuguvugu hilo la wanafunzi huku maandamano ya kuipinga serikali ya Angola yakizidi kuenea. Mnamo mwezi Mei mwaka 2025, maelfu ya wanafunzi wa Angola waliingia mitaani kote nchini humo wakidai hatua za uboreshaji. Vikosi vya usalama vya Angola vilijibu kwa vurugu ambazo zilisababisha kukamatwa na kujeruhiwa kwa waandamanaji hao. Msemaji wa MEA Francisco Teixeira ameiambia DW kwamba vuguvugu hilo limetangaza uwezekano wa kuendelea kwa maandamano. Nchini Angola, muhula mpya wa shule wa mwaka 2025-26 umeanza na takriban wanafunzi wapya milioni 10. Hii imeambatana na changamoto zinazojulikana ambazo ni ukosefu wa samani za shule, vitabu vichache, walimu wachache pamoja na ukosefu wa lishe shuleni. Wakosoaji wengi wanamlaumu waziri wa elimu wa nchi hiyo ya Angola, Luisa Maria Alves Grilo, kwa hali hiyo. Licha ya kutoa mito kadhaa, wakosoaji hao wanasema hakuna kilichoboreka kwa zaidi ya mwaka mmoja. Katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii, Grilo amesema kwamba serikali inafanya kazi kutafuta suluhu. Anasema migomo na maandamano sio lazima, badala yake amehimiza kufanyika kwa mazungumzo. Grilo amesema dola milioni 233 zimetumika katika ujenzi wa majengo mapya ya shule katika majimbo ya Luanda na karibu na Icolo e Bengo. Katika hotuba yake kwenye mkutano kuhusu rasilimali watu uliofanyika mjini Luanda, Rais Lourenco alitangaza hatua za kuimarisha sekta ya elimu katika kipindi cha miaka 2 ijayo. Alisema takriban euro milioni 224 zitatolewa kushughulikia suala hilo na kwamba fedha hizo hazitatumika tu katika ujenzi wa majengo mapya ya shule, lakini pia zitakwenda katika kutoa mafunzo zaidi kwa walimu wao. Chama cha MPLA cha Angola ambacho kimetawala nchi hiyo kwa miaka 50 kinahofia kwamba maandamano ya elimu yanaweza kukua na kwa vuguvugu la nchi nzima lenye uwezekano wa athari kubwa za kisiasa. Angola pia inakabiliwa na uhaba wa walimu. Kulingana na takwimu rasmi, nchi hiyo inahitaji zaidi ya wakufunzi 86,000 na wanafunzi wengi huingia katika shule za upili bila masomo yafaayo katika masomo ya msingi kama vile hisabati au Kireno ambayo ni lugha rasmi ya Angola. Inabakia kuonekana ikiwa mageuzi yatatekelezwa katika muhula huu wa shule au ikiwa nchi hiyo itashuhudia mgomo wa kitaifa na maandamano mapya. Lakini kile kilichodhahiri ni kwamba shinikizo dhidi ya serikali ya Angola, chama na rais linaongezeka.
Asante sana Tatu Karema. Unaisikiliza Dunia Yetu Leo Asubuhi. Mataifa ya bara la Afrika yanastahili kuweka mipango kabambe ya kuhakikisha mipango endelevu ya maendeleo ya miji ili kukabiliana na ongezeko la wahamiaji kutoka vijijini kwenda mijini, ambao kwa idadi kubwa wanaenda mijini kutafuta ajira, matibabu sawia na makao bora. Katika kongamano la Africa Smart Cities and Township Alliance ASCA mwaka huu 2025 la siku tatu lililoandaliwa mjini Kisumu, wito umetolewa kwa serikali za mataifa ya bara la Afrika kujiandaa vilivyo kuangazia changamoto zinazotokana na mapungufu yanayotokana na ukuaji wa miji. Mwandishi wetu wa Kisumu, magharibi ya Kenya, Musa Naviye ametuandalia ripoti hii.
Kongamano hilo limewaleta pamoja wawakilishi kutoka ndani na nje ya bara la Afrika kujadili uimarishaji na mwelekeo wa maendeleo ya miji kupitia ushirikiano, teknolojia na maendeleo endelevu. Mwenyeji wa kongamano hilo, gavana wa jimbo la Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o, ambaye alitawazwa mwenyekiti mpya wa Africa Smart Cities, ameonya kuwa bila mipango madhubuti, ongezeko la uhamiaji mijini huenda likazorotesha miundombinu na huduma za kijamii. Ameongeza kuwa maeneo ya miji Afrika inaanza kuwa kwa kasi zaidi kuliko kwengine duniani, ambapo kufikia mwaka 2050 takriban asilimia 60 ya Waafrika watakuwa wanaishi katika maeneo ya miji, na hivyo maandalizi ya sasa ndiyo yatatoa mwelekeo wa siku za usoni. Kushirikiana na viongozi barani Afrika kunatupa fursa ya kushirikiana na kutambua taratibu mwafaka, kujifunza kutokana na changamoto miongoni mwetu na kuweka ushirikiano unaovuka mipaka ya kieneo. Wito umetolewa kwa asasi za umma na kibinafsi kuwekeza katika sekta ya kilimo inayodumisha usalama wa chakula kwa idadi kubwa ya watu na kuangazia mifumo itakayohakikisha umma ulioimarika kiafya kupitia lishe bora na pia kutoa fursa kwa ukuzaji wa nafasi zaidi za ajira na mifumo ya kujitegemea. Akitolea mfano miji iliyo karibu na ziwa Victoria kuwekeza katika uchumi wa bluu, mtaalamu sera za utawala bora Bernard Aete anasema mipango yote inayowekwa kupitia kongamano hili itazingatia sera na sheria ambazo tayari zimeainishwa kupitia asasi za udhibiti za serikali kuu, serikali za majimbo au miji.
What we are also targeting is actually generally agriculture.
Tunacholenga hasa ni kilimo.
We are so key in sweet potato.
Tunatilia maanani kilimo cha viazi tamu, kilimo cha nyanya, kuongeza thamani.
We want to be key in the areas of tomatoes.
Unavyoona leo, kongamano hili ni kuhusu miji ya kisasa ya Afrika, yale ambayo tunaweza kuyafanya kuimarisha biashara mitandaoni, kile ambacho tunaweza kuimarisha zaidi kwenye teknolojia.
We want to be so key in value addition. Like you see today, the conference here is about African smart cities, what we can do to be able to spur e-commerce, what we can do to be able to bring technological advancement.
Hivyo ujumuishaji wa yote haya utahitaji sote kuja pamoja.
So marrying the two would therefore require all of us to pull together.
Miongoni mwa yaliyopewa kipaumbele katika kongamano hilo ni afya, elimu, usimamizi wa taka maeneo ya mijini, ukuzaji wa kilimo, nishati, mabadiliko ya kidijitali, viwanda, maji safi, miongoni mwa taratibu zingine za uimarishaji miji, huku waandalizi wa kongamano hilo wakisisitiza kuwa huu ni mwamko mpya kwa bara la Afrika. Profesa Khama Rogo ni mkuu wa waandalizi wa kongamano hilo la ASCA.
We're going to come out with a very, very clear roadmap on what to do immediately, what to do in the meantime, and what to do later.
Tunalenga kubuni utaratibu ulionyooka wa ni nini tutafanya mara moja, hatua itakayofuatia na tutakayofanya baadaye. Kongamano la Africa Smart Cities and Township Alliance ASCA ni ushirikiano wa kimataifa kati ya serikali na sekta ya kibinafsi iliyojikita katika uimarishaji wa miradi ya maendeleo barani Afrika lenye lengo la kukuza ubunifu na ukuzaji wa miji mikuu na maeneo ya mashinani kwa kuwaleta pamoja viongozi, wabunifu na wawekezaji. Musa Naviye, DW, Kisumu.
Na taarifa hiyo ndiyo imetukamilishia mpangilio wa ripoti zetu tulizokuandalia kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi. Hii ni DW Bonn.
Asante sana pote pale ulipo, ambapo tunaelekea kupokea makala alafu baadaye tuweze kutamatisha.
WHO zinaonyesha ukweli unaotia hofu kuwa asilimia 30 ya kina mama wajawazito Zanzibar hukumbwa na changamoto za afya ya akili, huku asilimia 26 ya akina mama waliojifungua pia hukumbana na tatizo hilo.
Msikilizaji, na ukaribisha katika makala Afya Yako, ambapo leo tutaangazia suala la kina mama wajawazito na waliojifungua ambao hukumbwa na matatizo ya afya ya akili. Mimi ni Salma Said kutoka Zanzibar. Tuambatane sote hadi mwisho. Licha ya serikali kufanyia kazi masuala ya afya ya kina mama wajawazito ikiwemo kupunguza vifo vya watoto wachanga wanaozaliwa na kina mama wajawazito, kutoa elimu ya lishe bora na masuala ya kupanga uzazi na kuhamasisha wajawazito kufika mapema vituo vya afya kujifungua, sasa inahitaji kujipanga upya kwenye hili la takwimu za afya ya akili kwa akina mama. Mkurugenzi wa Kinga na Elimu ya Afya Zanzibar, Daktari Salim Slim, anasema hali hii kwao bado ni changamoto kubwa, lakini hatua madhubuti zinaendelea kuchukuliwa ili kulinda afya ya mama na mtoto na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Na sasa sisi kama serikali tunajipanga sasa kuboresha huduma zetu za mama na mtoto, tukiunganisha na masuala mazima ya afya ya akili katika huduma zetu za mama na mtoto. Kwa hiyo mama akija pale, tutamfanyia vipimo vya awali vya damu, vile kumfahamu hali yake, vipimo vya lishe na masuala mengine yote ambayo tulikuwa tunafanya awali, lakini na sasa hivi tutaweza kumsaidia katika afua za kuifanya akili yake iwe imara, ili sasa aweze kupita katika ile safari ya ujauzito na kuzaa mtoto ambaye atakuwa rasilimali bora ya nchi hii na uwekezaji mzuri sana wa baadaye.
Wataalamu wa afya wanasisitiza kuwa uchunguzi wa mapema wa afya ya akili kwa akina mama wajawazito ni muhimu, kwani unasaidia kutoa matibabu ya haraka na kuondoa msongo wa mawazo unaotokana na migogoro ya kifamilia. Huyu hapa ni mmoja wa waliopata msongo wa mawazo na kusababisha mimba yake kuharibika.
Kwa hiyo nilipoanza kuona mabadiliko na hali ya kwamba nina ujauzito, mume wangu alikuwa haniletei chakula, au saa nyingine nikimpa historia, mfano nimeenda kliniki, nimeambiwa nikapiga ultrasound, mume wangu alikuwa hanipi mashirikiano. Kwa hiyo nilikuwa nakaa muda mrefu nawaza na nafikiria kwa kilichonikuta, kwa nini nimeingia ndani ya ndoa. Hapo ndo ikasababisha mpaka mimba ambayo nilikuwa nailea nilipata abortion kwa sababu nilianza kutoka maji. Baada ya kuhudhuria hospitali kwenda na kurudi, ikawa sio riski, nikajifungua na mtoto nikakosa.
Utafiti wa awali unaonyesha wengi wa kina mama wajawazito wanaokwenda kwenye vituo vya afya wanakabiliwa na wasiwasi uliokithiri na matatizo ya sonona, kama anavyoeleza mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani WHO, Dr. Amanda Kimonge.
Hii ya awali imeweza kupatia taarifa muhimu ambazo tunategemea itasaidia kuweza kufanya kazi hii kwa integration, yani kwamba afya ya akili ya mama wajawazito iweze kuwa katika kliniki ya mama wajawazito na waliojifungua kama huduma muhimu.
Mazo. Serikali ya Zanzibar ikishiriki ni jitihada za utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs yanayotaka nchi kuhakikisha raia wake wana afya bora na usawa wa kijinsia ifikapo 2030. Msikilizaji, hadi hapo ndiyo nakamilisha makala hii ya afya yako. Asante kwa kuwa nami hadi wakati mwingine. Mimi ni Salma Said wa Deutsche Welle, Zanzibar.
Kutokea kule visiwani Zanzibar, asante sana Salma Said kwa taarifa hiyo ambayo namna hiyo ni makala umetuweka vizuri, nashukuru. Sasa wakati huu msikilizaji, ni nafasi ya kuletea kiziba mkonga cha siku ya leo. Kiziba mkonga cha siku ya leo. Kiziba mkonga cha siku ya leo.
Kiziba mkonga cha siku ya leo. Baadhi ya watu hawaoni ni kiasi kipi kile umewafanyia. Wataona kile ambacho haujafanya. Unapoanza siku ya leo, fahamu huwezi kumridhisha mtu asiye na shukrani. Baadhi ya watu hawaoni kwa kiasi kipi kile uliowafanyia. Wao watazama kile ambacho haujafanya. Kamwe hauwezi kumridhisha mtu asiye na shukrani. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.